Yesu anakuja.
Jihusishe.
Maranatha.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Maranatha.
Ila mwaka huu tunatembea na jihusishe. Jihusishe.
Yesu anakuja.
Nahisi kubarikiwa sana siku ya leo kusimama mbele yenu. Na namtukuza Mwenyezi Mungu. Imekuwa nafasi njema tena kutupatia uhai na uzima, tumekuja kumwabudu. Hivyo kila mmoja tujikabidhi kwake aliyotuandalia kutuongelesha katika mioyo yetu tuyapokee. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Musa Lyochi. Napotokea huko nyumbani ndio jina langu, lakini ukienda kwenye madokumenti Musa uioni, ila utaona Lyochi. Ndio maana napenda kuitwa Lyochi. Ukiniita Lyochi popote pale watu watanifahamu. Ni mkuu wa huduma katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato SUA. Nakumbuka ile siku napigiwa simu na Dr. Kagizi. Hiyo siku tulikuwa tumetoka kwenye maombi mimi na mke wangu ya siku kadhaa, tukisema tunaomba namba mpya ipige kwenye simu yetu ambayo inatuambia habari za kazi, tupate vitu vya kufanya katika familia yetu. Namba mpya. Jioni nakumbuka saa 2, saa 1, saa 2, namba inaishia 30 nafikiri, mpya, ngeni kwangu. Na mambo si ndio haya sasa ya kazi yameanza. Bwana Lyochi, sema ndio. Unaongea na Dr. Kagize. Nikasema tena kumbe daktari. Kazi kubwa mno napata hapo. Sema bwana Lyochi, bwana tupo kwenye baraza. Mimi nikasema baraza itakuwa ni baraza la masuala ya mifugo mifugo, labda wizarani huko. Tupo kwenye baraza tumekaa na tumekupendekeza kufanya kazi. Kasema basi. Mambo si ndio hayo sasa. Mimi wazo langu ni kwamba ni kazi ya kuingiza pesa, kwamba nipate pesa mambo yaende nyumbani. Kumbe yeye anaongelea kazi baraza la kanisani, wapo kwenye baraza la uchaguzi. Bado simuelewi vizuri, nikataka niwahi mshahara shilingi ngapi? Akaniambia kabla sijaendelea, akaniambia bwana, sisi tumekupendekeza, mimi kama mwenyekiti, mchungaji hayupo, kwa hiyo na kaimu na vitu kama hivyo, tumekupendekeza kuwa mkuu wa huduma. Nikauliza mkuu wa nini? Dr. Kagize akakazia akasema mkuu wa huduma. Sasa hapo kaanza kuwafikiria wakuu wa huduma waliopita huko nyuma walivyo na vitu kama hivyo. Nikamwambia sasa mzee, mimi bado nabangaiza na sijulikani, unaweza kashangaa leo kesho sipo naondoka pengine. Mzee Kagize akakazia akasema, wewe utafanya kazi miezi hii, hata miezi hii, mwezi wa 4 unaweza ukaondoka. Huwezi amini, mzee Kagize alinishikilia mpaka mwezi wa 4, maneno yake. Mwezi wa 4 ndo baadhi ya vitu vikaanza kuonekana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiitiwa kazi na mzee wa kanisa ukaambiwa kuna kazi, usilete objection, sema nipo tayari, nitakuja mzee. Hayo mengine siku na hiki na hiki, yeye ndio Mungu anajua. Na tujitahidi hao wazee, unapokuwa unaongea naye kuna vitu akikuongelesha, akikwambia vinatokea katika maisha yako. Hao ndio wamepewa kazi ya Mungu. Labda wengine hawakufahamu. Simama mzee Kagize, simama. Simama tu, simama. Na mama pia asimame. Nashukuru sana, nashukuru sana mzee. Kwa hiyo mzee, upo kwenye diary book yangu. Upo kwenye diary book yangu. Na namshukuru Mungu pia kwa familia ya SUA. Kwa kweli mmenibariki sana. Mungu awabariki zaidi. Nilipokuwa naangalia picha ambayo ilitumwa kwenye group la WhatsApp la SUA, nikamuona Profesa Malako amevaa zile nguo za vijana ambazo mimi mara ya mwisho nilivaa nikiwa PF. Nikawa mama na Profesa semeni samani hapo. Naomba msimame. Mama Profesa Malako na mama pia na mke wako simameni. Mama na mama ya na baba, amin. Sorry. Nadhani nimeeleweka. Pungeni mkono.
Jamani, familia hii Mungu awabariki sana. Wewe mzee, wewe una professor degree, I mean you are professional. So you have 3 degrees. You have 3 degrees. Una degree 3. Sawa, mama degree 3. Mimi nikawa nawaza hivi, mimi na diploma yangu ya kuungaunga. Hata sionekane kwenye matukio ya vijana. Mungu awabariki sana kina mama na baba. Na tukuzwa pia kwa mke wangu aliyopo hapa. Namtukuza sana Mwenyezi Mungu. Ama kweli tunafanana japo yeye ni mrefu. Naomba simame apunge mkono. Yuko mbali na basi yuko nyuma. Mungu abariki sana. Pale nilipokuwa nafungishwa ndoa, kuna neno ambalo mchungaji aliniambia nirudie mara ya pili, mara mbili mbili. Nitakuwa na wewe mpaka kifo kitutenganishe kwenye shida na raha. Akaniambia rudia tena, nikarudia tena kwa sauti kubwa. Kwa hiyo ndiyo ahadi yetu ambayo tumemtolea Mwenyezi Mungu. Tasahau kumention Mama Pendo Mandago. Mungu akubariki sana. Jambo letu limetimia. Na jambo letu nalifahamu. Mwenyezi Mungu hatimaye ameweza kulitimiza. Niwakaribishe sasa. Najua nyinyi wote ni familia yangu ambao mmekuwa nami katika changamoto zote hapa na pale, hatujaweza kuachana. Njoo Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, Tunaomba Roho wako ashuke atujaze sasa. Tunataka tuone safari yako ya Kalvari. Baba, ongea na mmoja mmoja wetu, katupatie nguvu ya imani, tukatembee katika jina lako tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. 79, director mmoja wa movie alikaa akafikiria ya kwamba tuje na movie gani ambayo itaweza kuwashawishi watu, movie ambayo itachukua maisha ya miaka mingi, watu wataiangalia na kila wakiangalia ile movie watu wavutiwe na hisia. Director akafungua vitabu vingi, vitabu vingi, vitabu vingi. Baadaye akafungua kitabu kimoja, akasema hapa hapa tuje na movie hii. Watu zaidi ya 260 wakatafutwa kwa ajili ya kuplay kama main characters. 269 wakachujwa, wa kwanza mpaka wa mwisho. Hatimaye akapatikana mtu mmoja ambaye aliweza kuigiza ile movie. Walimpima anavyoonekana, anavyotembea, anavyoongea, anavyotabasamu, akicheka, akilia, wakaangalia kila idara, wakasema huyu anafaa kuigiza hii movie. Mtu huyu anaitwa Brian Deacon. Nikitamka hilo jina wengi wanafahamu. Anavyoonekana na baadhi ya makanisa mengine ukienda utamkuta amewekwa picha yake imewekwa pale, na ukimwangalia utafikiri ni kweli yule aliyepaswa awe katika hiyo nafasi. Brian Deacon. Movie ile ilivyokuwa inachezwa, Ilivyokuwa inaanza miaka ya 80 na sisi miaka ya 90 kidogo ambao tulizaliwa miaka ya 90, tuliona ile movie ilipokuwa inaletwa katika matukio. Na kama ukitaka kuvuta tension ya watu, chukua ile movie uiweke na watu waangalie, utapata watu wengi, hasa ile part 2. Hii ni movie ya Yesu. Hii ni movie ya Yesu. Watu iliwakosha sana hisia zao, hasa pale tukio alipokuwa katika bustani ya Getsemane. Movie iliendelea mpaka pale Kalvari. Tuliwaona hata mama zetu walikosa uvumilivu, walilia wakatoa machozi. Na wakati mwingine kulikuwa na magari pale, magari ya Msalaba Mwekundu miaka ile ya 9, miaka 6, miaka 9 pale. Watu wanapokuwa wanazidiwa wanabebwa na ile gari, kwa sababu ilikuwa ni movie ambayo inashika hisia za watu. Nilipokuwa nikatafakari, nikajaribu kuangalia hii movie ilitengenezwaje, nikagundua zaidi ya 80% ni uongo. Photo effect, video effect. Hakuna ambacho kimefanyika pale. Watu wamekaa sehemu wakaigiza, lakini kumbe sio, lakini ilivuta hisia za watu. Basi nikualike sasa, tembea nami katika hali halisi ambayo Yesu alipitia alipokuwa kutoka katika ile bustani ya Getsemane. Tembea nami ule usiku wa Getsemane, Yesu akiwa katika bustani ya Getsemane akiwa na wanafunzi wake, akawaambia kaeni hapa muombe. Naye akapiga hatua kadhaa akaenda mbele, akaanza kuomba. Aliomba mara tatu, 3 times, 3 times, 3 times. Kila akiomba jibu ni ile lile, lazima ufe, lazima ufe. Mpaka malaika akashuka akamtia moyo akamwambia lazima ufe kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Japo yeye alitamani kile kikombe kimwepuke. Maajabu, ule muda Yesu anataabika pale katika bustani ya Getsemane, watu wamelala, wanafunzi wake wamelala, wote wamelala. Akamwambia, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Ombeni. Ombeni. Kuna nyakati za maisha tunahitaji tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba. Na tena aliwaambia kesheni ili msiweze kuingia majaribuni. Yesu alikuwa anapitia jaribu kubwa, na pengine ni kubwa zaidi ya ile jaribu ambalo alipitia alipokuwa katika jangwani pale kujaribiwa na mwovu shetani. Muda huo aliona kabisa kama vile uwepo wa baba yake haupo tena. Alipomwona Yuda anakuja, anakuja na baadhi ya watu ambao walikuwa tayari kumkamata. Nguvu za Yesu zilikuwa zinamwishia, kwa sababu aliomba, aliomba, akaomba tena, lakini bado jibu ni lile lile ya kwamba yapaswa ufe kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Wakati mwingine katika maisha vitu vinakuwa vigumu vigumu. Unaomba, unaomba, lakini kwa sababu Mungu anataka akutengeneze katika mstari wake, anataka upitie yale ili baadaye watu wewe ukaweze kumtukuza na yeye pia akaweze kujitukuza kupitia wewe. Lakini bado Yesu ili aweze kushinda, Desire of Ages inasema ilimbidi aombe hata kimya kimya, kwa maana jaribu lilikuwa ni zito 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 sana kwake. Somo langu linasema imekwisha. Imekwisha. Yesu alipochukuliwa akapelekwa mpaka Anasi. Anasi alikuwa ni kuhani mkuu Lakini bado Wayahudi walitumia kwa maana alikuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza. Yaani kama unataka umtengenezee mtu makosa, Anas alikuwa na uwezo. Ukifika pale unamuelezea huyu yuko hivi na hivi. Unajua kuna watu wengine wapo, yaani wanasema tu wewe mpe tu picha alafu title anakutengenezea mwenyewe. Anakutengenezea mwenyewe. Huyu unasema huyu tutamshtaki vipi? Yukoje kwani? Hivi na hivi. Okay. Kosa lake itakuwa ni hili hapa. Walipompeleka kwa Anas Yesu, wakamuuliza maswali mengi kuweza kujua, ili kabla hawajachukua hatua ya kumpeleka katika mahakama ya juu zaidi waweze kumshtaki. Mawazo wakaja na mawazo kadha wa kadha. Anas, wazo la kwanza lililokuja, Anas akasema huyu alisema ya kwamba yeye ni mfalme, basi tumshtaki kama muhaini. Na ukishtakiwa kwa uhaini, maana yake unakwenda kinyume na serikali ya Warumi, maana yake umemchokoza Kaisari. Lakini sasa kama mfalme tunamshtaki vipi? Kama mfalme, kama alikuwa anataka ufalme, wakaja na ile hoja pale. Unakumbuka pale tulimwambia kwamba ni halali kulipa kodi. Yeye alisemaje? Hakuwa na majibu sahihi, lakini kama alikuwa anaelekea kumkashifu hivi Kaisari, basi tumia hiyo hoja. Wakaja na hoja nyingine ya kwamba anajiita ni mfalme Masihi, kwamba anatoka mbinguni. Lakini Wayahudi akasema hii kwa Kaisari haiwezi kuwa na nguvu sana. Hebu tutumie hii. Tutumie hii. Wakatumia hoja ya kwamba huyu anataka kuangusha ufalme wa Kaisari. Ufalme wa Kaisari. Walipotoka kwa Anas, maandiko yanasema walimpeleka kwa Kayafa. Kayafa ndio alikuwa kuhani mkuu muda ule. Alikuwa amerithi kiti cha Anas. Kayafa kumuona kwa mtu ampige mashtaka haya kwa sababu tayari wameshaambia uongo uongo hapo, akatembea na uongo kwa Kayafa. Kayafa akasema, huyo sasa tumpeleke kwenye baraza la Sanhedrin. Baraza ambalo linakutanisha makuhani wengi. Makuhani wako pale. Na baraza lile lilifanyika ndani ya usiku ule, kutoka Getsemane hadi kwa Anas, hadi kwa Kayafa, hadi Sanhedrin, ndani ya masaa machache kabla kujakucha. Walitaka hukumu iende haraka haraka, kinyume na taratibu za Kiyahudi. Yote kwa sababu Yesu ilipaswa afe. Afe pale msalabani. Hizo zilikuwa ni njama. Shetani yeye alikuwa na fight ya kwamba nimtengenezee ile hali ambayo mwisho wa siku atakana ule uungu wake, aseme sitaki tena uungu. Lakini mbingu zilikuwa kimya. Desire of Ages anasema mbingu zilikuwa kimya, malaika wakishuhudia lile pambano. Pambano lilikuwa kubwa katika moyo wa Yesu Kristo. Yesu alipambana. Unajua wakati mwingine nilikuwa nawaza hili baraza la Sanhedrin. Wakati mwingine hata katika kazi zetu yasengenya watu. Lakini huyu nguo yake ni ndefu, lakini anyway, lakini huyu unamtafuta kasoro kasoro ambazo hazipo. Hata Yesu alipitia hapo. Baraza la Sanhedrin likatafuta namna ya kuweza kumshika Yesu limpeleke kwenda kuuawa. Wakaja na hoja zao zile zile ambazo zina maana. Usiku huo, muda huo ulipokuwa unapambazuka, baraza likakaa tena. Wao walikuwa wameshapitisha hukumu ya kwamba Yesu inabidi afe. Kwa sheria ipi? Kwa sheria ya Warumi, sio kwa sheria ya Wayahudi tena. Wanapelekaje kwa Pilato? Kwa sababu walikuwa zile hoja zilikuwa hazina mashiko. Zile hoja zilikuwa hazina mashiko. Unajua wakati mwingine mtu anakuwa anakupelekea hoja hata kazini kwako, hoja hata katika masomo yako, hoja katika shughuli zako, kwamba huyu mtu anavyoonekana hafai astahili hapa. Hoja ikiwekwa mezani haieleweki, hoja ziko. Yale yalikuwa ni mapepo na nguvu za giza. Yale yalikuwa ni mapepo ambayo yalikuwa na fight nayo. Hawakuwa watu halisi. Na hata wakati mwingine unaweza ukawaza, mbona napitia changamoto kubwa kiasi hiki?
Yesu alijaribiwa pale msalabani, na kabla ya hapo alipitia mateso makubwa. Yesu asubuhi yake wakampeleka kwa Pilato. Hii ndio uhalisia wa movie ya Yesu, sio ile ambayo tunaiona kwa Brian Deacon. Akapelekwa kwa Pilato ile yenyewe. Pilato pia kumuona muonekano wa Yesu alivyokuwa anaonekana, hakuwa mtu wa makosa mpaka aende akauawe. Unajua wakati mwingine muonekano wako tunaweza kupata huyu mwizi huyu, hatumwamini huyu. Wewe eti wewe ni msabato? Unajua wakati mwingine na siku hizi ukiangalia hata wezi wanapitia humu, hata wale matapeli wanakuwa very smart. Ukiongea nao yani hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Nimewahi kutapeliwa na mtu ambaye ni karibu sana yani. Yaani hapa. Hapa safi, hamna shida. Wewe deposit tu, wewe tuma tu hela baadaye mambo. Sasa kweli huyu ila anavyoonekana yuko safi. Kumbe ni tapeli. Lakini Yesu uhalisia wake ulivyokuwa unaonekana, alionekana kabisa huyu sio mtu wa kuuawa, sio mtu wa kufa msalabani. Pilato akiwa anajitahidi kumwokoa Yesu asiuawe, akitafuta njama za hapa na pale, na mpaka akapejezewa ujumbe na mke wake ya kwamba nimeteswa na ndoto kuhusu huyu mtu, usiwe na jambo lolote juu yake. Anawaza Pilato amwokoeje Yesu. Sasa mashtaka hayo tu. Huyu kwani mtu wa wapi? Akasema ni wa Galilaya, ni wa Galilaya. Akasema huyu mtu kumbe ni wa Galilaya. Herode si yuko hapa? Afadhali nimepona. Hii damu hii ingekuwa juu yangu. Afadhali nimepona. Pelekeni kwa Herode. Pelekeni kwa Herode. Herode alifurahi kumuona Yesu Kristo kwa maana alisikia stori zake toka zamani ya kwamba anafanya miujiza. Akifanya miujiza, kama ni mgonjwa unapona, kama una changamoto yoyote ile inaisha. Naye akapitia pale pale. Kwanza alipomuona, Desire of Ages inasema alifurahi akasema nimekutana na Yesu Kristo, na hakuwa na mpango kabisa wa kumuua. Alitaka ashuhudie miujiza. Miujiza akamwambia, wewe unafanya miujiza? Hebu onyesha mmoja hapa. Na muujiza gani? Onyesha tuone. Na pengine aliwaza pengine huyu anaweza kuwa amechukua nafasi ya Yohana kwa sababu alimuua akiwa gerezani. Yohana alikatwa kichwa. Akawaza pengine huyu amechukua nafasi ya Yohana. Na Herode ili kujiokoa na kile alichokifanya kipindi kile, alipomuua Yohana, ikabidi ajiokoe kukataa kutoa hukumu. Wakati mwingine ukiona katika mazingira hayaeleweki, jitose nje. Jitose nje. Bwana, tugawane, tunapanga shilingi ngapi? Milioni 10. Wewe unachukua shilingi ngapi? Milioni 2. Profesa Marco wizarani huko. Unachukua milioni ngapi? Milioni 2. Na wewe 3. Jitose. Kama Herode alivyojitosa. Herode alikuwa na wasiwasi, huyu mtu kama nikimuua, nikitolea hukumu, damu yake itakuwa juu yake, kama damu ya Yohana ambavyo ilivyokuwa juu yake. Herode akajitosa. Akasema, peleka kwa Pilato. Ili si jimbo lake. Peleka huko. Pilato alikuwa amelala, ametulia ya kwamba hii kesi imeisha. Hii kesi imeisha. Kumbe kuna kesi nyingine inafuata zaidi ya ile ambayo aliacha, kwa sababu alimsukuma akampeleka kwa Pilato, kwa Herode. Katika maisha kuna vitu vinakuwa kama vinalala, kumbe tena baadaye vinarudi. Kama vinapotea baadaye vinarudi. Kama vinapotea baadaye vinarudi. Huo ndio muda ambao Pilato alitakiwa aweze kumjua Yesu Kristo zaidi, amtafakari zaidi, aombe nguvu ya kuweza kumwokoa. Lakini kwa sababu alikuwa hana huo muda, hata mimi na wewe wakati mwingine tunapitia pengine ni magonjwa, pengine changamoto zote za aina yote zile, kama zikitulia zile changamoto zikipotea baada ya maombi mengi na kufunga na kukesha, zikipotea zile changamoto, tunampoteza na Yesu Kristo. Kumbe kuna bomu jingine linasukwa ambalo wewe huioni.
Simama. Pilato akasikia kelele zina nini tena? Mke wake akamwambia kumekucha, nimeongezea tu hapo. Kumekucha nini huko? Karudi tena yule jamaa, ila usione neno lolote juu yake. Kaja pale kajaribu kumuokoa kwa namna zote, lakini Pilato alijitahidi aweze kumpiga, akampiga kwa namna zote, akamwambia basi nawaachia, damu yake iwe juu yenu. Na wao wakasema damu yake ipo juu yetu, itakuwa juu yetu, kama ni kufa tufe sisi wenyewe. Ni kisa ambacho ukifikiria kwa undani, kwa hali ya kawaida, kama ukitoa ile hali ya kiroho, ni kisa kinachoumiza, lakini ukifikiria kiroho zaidi, ni kisa ambacho kinakufikirisha, unawaza Yesu alitoka mbinguni akaja kwa ajili yangu, akafa pale msalabani. Pilato akamwachia Yesu kwa Wayahudi, akamwachia Yesu kwa Wayahudi, akapigwa, akapigwa. Yesu alipokuwa anakufa, hakufa, wanasema hakufa kizembe. Kumbe Yesu alikuwa na purpose ambayo iliyokuwa inakaa ndani ya moyo wake. Alikuwa na purpose kubwa. Anasema alipokuwa msalabani Yesu alisema imekwisha. Maandiko mengine yanasema kisha akakata roho, imekwisha. Na somo langu linasema imekwisha. Katika ule muda ambapo Yesu anakufa, hakufa kizembe. Alikuwa anapambana na mapepo na nguvu za giza na shetani na mwanadamu ambaye amekufa, anapambana hapa na pale. Alipokuwa pale msalabani, sasa ameangikwa, anaiangalia dunia, anamwangalia mtu fulani, anaona kabisa mbingu mpya na nchi mpya baadaye, anaona kabisa kwamba hao watu watapona. Akafurahi, baadaye moyoni akasema kwa sauti, imekwisha. Askari wakatekewa, imekwisha. Imekwisha, au ndio unaingia kaburini. Hawakujua maana yake kwamba imekwishaje. Wapendwa, kifo cha Yesu pale msalabani kilimaliza yote. Kifo cha Yesu pale msalabani kilimaliza yote. Unajua, wakati mwingine unakuwa unawaza ya kwamba kuna dhambi imenishikilia katika maisha yangu, nikijaribu kuiacha inanishikilia, nikijaribu kuiacha inanifuata. Bwana nisaidie. Unapokuwa unaomba bado unajihisi kama vile wewe umeshindwa, lakini ukitazama ule msalaba, Yesu anasema imekwisha. Dhambi kwenye dhambi ni hatua. Kufikiria ya kwamba hii dhambi imenikera ni hatua mojawapo ya kusogeza katika msalaba wa Yesu Kristo. Wakati mwingine ni ugaibu umekushikilia katika maisha yako, unawaza ugaibu huu unauachaje? Ile kuwaza ni hatua moja ya kwanza ya kwamba na usogelea msalaba wa Yesu Kristo. Unajua, nilipokuwa na mtoto mdogo anaitwa Jake, maana yake ni Jacob, Jacob ni Hebrew name, ambao wengi wazungu wanaita Jake kama AKA nickname, lakini Jake ni Hebrew ambayo inamaanisha mrithi. Alipokuwa mtoto mdogo nilikuwa najaribu kama namsaidia kuweza kutembea. Alikuwa anapokuwa anatembea namshika mkono, namzungusha, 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 namrudisha huku. Ukimwachia analia, anasema nataka nitembee, namshika tena. Baadaye akawa na uwezo wa kupiga hatua moja, hatua mbili, hatua tatu. Wakati mwingine sasa tukakaa mimi na mama yake, mama yake anakaa mbele, mimi nakaa huku nyuma, namwambia nenda kwa mama, anatembea, akitaka kudondoka chini na mnyanyua, anatembea tena. Hivyo tulikuwa tunafanya hivyo, anatembea, anatembea. Okay, asante. Asante. Nashukuru mageni. Nafanyaje? Hatua ambayo Yesu anakuambia wewe tembea, anza kutembea, piga hatua moja, ya pili ukidondoka, Yesu atakubeba, atakusimamisha tena.
Mstari wa 16. Kama una muda wako unaweza kuangalia mpaka fungu la 21 pale. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwanza ni kuamini. Hatua ya kwanza, mzee Manumbu, ni kuamini. Ni kuamini. Bali kila mtu, haijalishi ya kwamba na dhambi ambazo hazihesabiki, haijalishi ya kwamba kuna mapito ambayo amepitia, ana matope ambayo amechafuka. Hatua ya kwanza anasema ni kumwamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Haijalishi ya kwamba kila nikijaribu kusimama naanguka, haijalishi ya kwamba kila nikijaribu ya kwamba na kila nia dhambi, dhambi hii imenitesa, dhambi hii imenitesa, nijaribu nashindwa. Hiyo ni hatua ya kwanza, mwamini Yesu Kristo, mengine yanafuata. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Amini tu. Ukiamini, hatua nyingine zinafuata. Alimtoa mwanawe wa pekee. Na Yesu alipokufa pale msalabani alisema imekwisha. Yaani imekwisha, imekwisha. Mtoto wangu ukimwambia imekwisha, hata kama alikuwa anakuambia imeisha, anafanya. Kwa hiyo hata Yesu pale msalabani imekwisha. Taabu zote ambazo tunapitia, shida zote, changamoto zote, Yesu alipokaa pale katika msalaba wa Kalvari aliangalia mpaka miaka ya mbele zaidi. Aliniona mimi, akakuona wewe. Alipokutafakari changamoto zako, akazigrupu, akazicategorize, akazifanyia segmentation. Alipoziona akasema changamoto hizi ni chache sana, imekwisha. Katika Yakobo 4 fungu la 6, katika kupiga hatua ya kumfuata Yesu Kristo msalabani, anasema Yakobo 4 fungu la 6, pengine mtu fulani anisomee. Yakobo 4 fungu la 6 mpaka la 8. Huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Leo nimefanya dhambi, I don't care. It's fine. Kesho nafanya, I don't care. Hicho ni kiburi. Leo nimeanguka, I don't care. Leo nimeanguka, sijali. Hicho ni kiburi. Ila Yesu anasema, Mungu anawapinga wenye kiburi. Kama wewe una kiburi, Mungu anakupinga vilivyo. Kiburi maana yake ni kutokutafakari yale unayoyafanya na kuangalia njia zako na kuangalia njia zangu kama ziko sawa, alafu baadaye nashindwa sasa, na unaandiko sawa tu. Ukijipima na maandiko matakatifu unaona kabisa hii nimeshindwa. Wewe unaona niko sawa. Mungu anasema huwapinga, lakini amekupa option, the next option for you. Anasema the next option for me, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Baba, leo nimesengenya tena. Nilisema sitasengenya, leo tena nimeanguka kwenye dhambi ya usengenyaji. Baba, break yourself, break yourself before God. Jishushe, jinyenyekeze, mwambie Baba, leo tena nimesema uongo. Zaka niliyosema sitaacha kutoa, leo tena nimeila. Baba, ndipo Yesu anasema huwapa neema wanyenyekevu, wanyenyekevu. Haleluya! Wanyenyekevu wote Yesu anawapa neema. Alikufa, alipokufa pale msalabani alisema imekwisha. Imekwishaje? Kwa neema yake Yesu Kristo wewe na mimi tumepona. Mimi siendi kanisani. Kwa nini? Jana nilisema sitaenda disco, lakini nilienda. Siendi kanisani. Hicho ni kiburi. Nyenyekea. Napaswa niende, hata kama nimekosea, napaswa nifike kanisani nikamwambia Mungu nimekosea, nisaidie. Jana Ijumaa jioni, kweli nilisoma bwana. Biblia maandiko yanasemaje?
Nisifanye kazi yako, lakini sasa vipi? Nisome tu kiburi cha uzima. Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mimi na wewe tunyenyekee chini ya msalaba wa Yesu Kristo, tutapona. Wewe nifuate niambie, nilikuona sehemu fulani, mbona anayekwambia hivyo mwambie aliyekufa sio wewe, aliyetoa maisha yake sio wewe, ni yeye Yesu Kristo aliyesema imekwisha. Na neno lake anasema ni hakika na kweli. Akisema imekwisha, imekwisha. Ukiongeza mambo yako ni uongo wako. Aliyesema imekwisha ni Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeingilia kati katika uzima wako. Uzima wako ni wa milele, kwa maana Yesu alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Imekwisha. Imekwisha. Kuna siku ya mkesha mahubiri wa mfungo wa maombi hapo, mtu mmoja aliongea neno kuhusu Rahabu. Nadhani atakuwa ni Profesa Marago. Alipoelezea nikabidi nifuatilie maandiko nisome, nikagundua kumbe ni kweli. Rahabu aliokolewa sio kwa sababu alikuwa ni mtakatifu. Come on. Aliokolewa sio kwa sababu alikuwa ni mtakatifu, lakini kwa sababu alikubali kunyenyekea. Alijaribu kuacha dhambi ya kuuza mwili wake, akajaribu kuacha dhambi ya uasherati, akajaribu kuacha dhambi ya uzinzi. Pengine kila akijaribu anashawishiwa na baadhi ya factors zinamrudisha, zinamwambia wewe fanya. Leo anashindwa kufanya, anashindwa, leo anaacha. Baada ya siku mbili tena huyu anatembea, anafanya tena, anafanya tena. Kumbe Yesu, kumbe Mungu alikuwa anamuona moja kwa moja. Na wokovu pale wana wa Israeli walipokuja pale walimuokoa, sio kwa sababu alikuwa mtakatifu sana, kamoni, alikuwa ni mdhambi, lakini kutokana ya kwamba alikuwa mnyenyekevu, alikubali ya kwamba Yesu, Mungu nisaidie. Mimi na wewe tumwambie Mungu atusaidie, tunaondoka. Daudi, maandiko yanakiri ya kwamba Mungu alimpenda Daudi, lakini ukianza kumfikiria Daudi, huyu hamna kitu. Daudi alikuwa ni mnyenyekevu, mnyenyekevu, alinyenyekea kwa Yesu Kristo, haijalishi namna gani. Lakini mwisho wa siku Daudi yumo katika orodha ya watu ambao Mungu anasema alimpenda. Sulemani, kuna mmoja alisema Sulemani ana PhD kutoka mbinguni ya hekima, yani alitumikiwa, ana degree tatu za hekima, yani hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kuwa na hekima kama yeye, na hakuna chuo ambacho kinatoa hekima, lakini Mungu alimpa. Hebu hesabu yale ambayo aliyafanya yote. Mwisho wa siku Mungu anasema huyu ni mtu wangu Sulemani. Ibrahimu, ukisoma maandiko vizuri huko nyuma alikuwa anaabudu miungu baba yake. Na Ibrahimu tunamsoma kama icon ya baba yetu mwenye imani, baba wa imani, baba wa imani. Na kuonyesha tu hao baadhi ya character ambao wamo kwenye Biblia, ili mimi na wewe tujifinyange, tukubali kunyenyekea, tukubali kumuita Yesu Kristo, tukubali kumwambia Mungu tusaidie, atufinyange upya, atufinyange upya, atusaidie, atuwezeshe. Yaani tukae katika hali ambayo yeye anataka tukae hivi. Kwa sababu ukisema wewe utasimama au mimi nitasimama, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Dhambi unayoita dhambi wewe, kuna mtu aliyewahi kuniambia dhambi unayoita dhambi wewe kwa mwenzako pengine ni utakatifu wewe ambavyo huwezi kujua. Unaita dhambi wewe, lakini mwenzako Mungu anamcount this is right. Pengine hajui. Yuda alikuwa na nafasi ya kupona pamoja na dhambi zote za kumsaliti mwana wa Adamu pale Kalvari katika ile bustani ya Getsemani, lakini Yuda kama ali break himself kwa Mungu akasema, no, what is nini, kitu gani ambacho nimefanya jamani? No, haiwezekani, narudi kwa Yesu. Angesamehewa kabisa. Mfano mzuri ni Petro. Kakana mara ya kwanza, kakana mara ya pili, kakana mara ya tatu, mpaka jogoo akawika, akagundua nimemsaliti, nimekana ya kwamba huyu simjui wakati namfahamu. Alichokifanya akajitafuta mwenyewe, akajitafuta, Bwana sio mimi huyu. Akaenda magotini, akajinyenyekeza, akajinyenyekeza, akajinyenyekeza zaidi na zaidi, akatubu makosa ambayo aliyafanya. Na Petro tunamuona ni icon. Petro tunamuona ni icon. Kama tusifate mfano wa Yuda, tufuate mfano wa Petro. Lia, acha nilie. Tumruhusu Roho Mtakatifu aongee katika mioyo yetu. Haijalishi. Come on. Haijalishi kwamba mimi leo nimefeli hiki kwa sababu maandiko yanasema nifanye hivi, leo nimedondoka. Haijalishi. Tuendelee kujikamata kwa Yesu Kristo. Neema yake inatosha. Ataweza kutuponya, atatuokoa. Atatuokoa. Yupo kwa ajili yetu. Yupo kwa ajili yetu.
4 fungu la 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Kumpinga. Anapokuambia, anaponiambia leo Lyochi, yale madawa ya kulevya ulisema uvute, leo umevuta tena, hamna kitu huwezi. Mwambie hapana, alikufa pale msalabani, naanza upya tena, nina nguvu nyingine, sitaki tena sigara, sitaki tena, ondoka kwangu. Hapo ndio unampinga Yesu Kristo. Nitafunga na kuomba, nitafanya kile juu chini ambavyo vinawezekana ili usionekane, naye atakimbia. Atakimbia mbele yako. Lakini sasa wakati mwingine shetani anaweza kuona kwamba umenishinda kwenye dhambi. Sasa ngoja nakuletea magonjwa, nakuletea shida. Ninapomwona mzee Manungu namtukuza Mwenyezi Mungu sana. Mungu aendelee kumhifadhi huyo mzee. Majaribu ambayo wanapata watu waliopitia magonjwa wanapokuwa wanaumwa, hilo nayo ni jaribu ambayo inakufanya wewe uanguke dhambini. Kutakuwa na ushawishi mbalimbali. Utaambiwa kuna sehemu kuna mganga, utaambiwa kuna sehemu kuna mafuta, kuna kila aina ya vitu vinakusukuma. Vinapokuwa vinakusukuma hivi, Yesu naye anakuvuta huku, anakwambia mwanangu tulia, mwanangu tulia. Hiyo nayo ni changamoto, lakini bado ukifuata ambavyo Yesu amesema, alisema alipokufa pale msalabani, alisema aliangalia hata magonjwa yote, magonjwa ambayo yatakupata wewe, magonjwa ambayo yatanipata mimi, akatathmini kila kitu. Alipokuona wewe, aliponiona mimi kwamba wewe utapitia changamoto fulani, akatabasamu, akasema imekwisha. Hakuna mjadala, imekwisha. Hata kama akilala huyu mtu, nitamfufua siku ya mwisho. Unayumba, huelewi, kuna kucha kuchaje, huelewi. Waliowahi kupitia hizi nyakati nadhani wanajua au tunajua. Yaani unakuwa unawaza leo mbona sielewi? Lakini from nowhere, kwa sababu umesimama kwa Mungu, Mungu anakuletea msaada. Mungu ataleta msaada. Mungu ataleta msaada kwako. Sikiza, Mungu ataleta msaada kwako. Neno la Mungu halipingani. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Alivyosema, kama ni white haiwezi kuwa black. Yeye aniaminie mimi ataokoka. Kwa hiyo tukimwamini Yesu Kristo tutaokoka lazima. Amini hilo. Wakati mwingine changamoto za kazi. Job seeker. Tunajifahamu job seeker. Unahangaika. Kuna kitu, kuna sehemu ukienda ukajipaka yale mafuta. Yaani kila sehemu ukienda watakukimbilia. Then go through your Bible. Check your Bible. Where is it written? How does the scripture says? Imesema kuna sehemu so now kwamba niende sehemu nikapake mafuta, then I go to seek the job. Where? Open your Bible. No way. Then sema no. Yesu anasema nitumainieni mimi nitakuokoa. Kataa. Unajua wakati mwingine nilipokuwa nafikiria Yesu alipokuwa anajaribiwa pale kwenye jangwani pale, Shetani alimwambia kama nini badilisha hii jiwe iwe mkate. Yesu akaongea kwa andiko. Ya shetani akaongea kwa andiko. Mara ya pili akamwambia kama wewe nisujudie mimi nitakupatia vitu vyote hivi. Yesu akakoti andiko. Shetani akaja kijanja. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe hapo juu chini, kwa maana imeandikwa atakutumia malaika zako nao watakuokoa. Yaani yeye akaja na maandiko. Kumbe Yesu mjanja anatumia maandiko na mimi nakuja na maandiko. Sasa mimi namwambia wewe usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata kama wakikwambia kuna sehemu Bwana mtu alifanya hivi na hivi akafanya hivi, tafuta maandiko. Mwambie hiyo hamna, haipo. Na ielewe hiyo inamaanisha nini. Akija kwa andiko, mwambie andiko. Kesi imeisha. Nachelea kusema Yesu anatupenda. Yesu hafurahii kutuona tunapitia kwenye changamoto ya aina yoyote ile. Hafurahii. Hafurahii kukuona unasumbuka na supplementary kila mwaka, hafurahii. Kuna kitu anakuambia fanya mwanangu, mengine niachie. Kama ukiwa na kiburi, Mungu atakupinga. Kama ukiwa na kiburi, Mwenyezi Mungu atanipinga. Mchana wa leo. Mchana wa leo. Nisizidi muda ambao nimejiwekea. Tafakari hii fupi. Hebu tafakari. Tafakari. Ni wapi ambapo nahisi nimeanguka? Tafakari mwenyewe. Ni tafakari mimi mwenyewe Lyochi. Ni wapi ambapo nikiwaza nikifikiria kwa kweli hapa Baba nimeanguka. Then quote ili neno ambalo nakwambia. Yesu alisema, mwambie Yesu ulisema mwenyewe imekwisha, mbona bado narudi nyuma? Baba nisaidie. Mwambie Baba, wewe ulisema unawapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu unawapa neema. Nifundishe kunyenyekea ili nipate neema. Neema ipo abundantly, ipo anywhere. Neema ipo, ipo, ipo popote pale ulipo, hapo ulipo neema ipo. Na ndio maana akasema niwapatia mamlaka ya kuweza kufukuza pepo, ya kuweza kukanyaga nyoka na nge. Ndio maana hata zile nguvu za muovu hazitasikiliza, hata zile nguvu za shetani hazitaweza kukuweza. Zile ambazo zinazokuambia twende twende huko twende. Ukizikemea, Bwana ametupa neema, neema ipo. Ukizikemea ametupatia nguvu na mamlaka ya kuweza kuzishinda zile nguvu zote zote zote. Anakuambia bwana, haiwezekani bwana, mganga ndio anaweza kupatia nguvu za kufanikiwa katika maisha yako. Pinga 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 pinga, haiwezekani. Yesu amesema inawezekana pasipokuwa na mganga. Yesu amesema naweza kuzipinga nguvu zote. Pale wakati mwingine mapepo na nguvu za giza yanakuzunguka hapa, hapa, zunguka hapa, zunguka hapa pale. Unajitahidi. Wakati mwingine unashawishiwa, fanya hiki uweze kufanikiwa. Kataa. Usikatae kwa mdomo, kataa kwa neno. Kataa kwa neno. Basi mchana huu wapendwa, niwaalike tunakwenda kupata wimbo wa kuweza kuhitimisha ibada yetu. Tafakari moyoni mwako. Tafakari moyoni mwako kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, dhambi zangu, shida zako, shida zangu, masaibu yako, masaibu yangu. Alafu fungua Historia ya maisha yako yote. Je, ni dhambi gani? Je, ni shida gani ambayo inakusumbua, ambayo inataka kutoa katika msingi wa Yesu Kristo? Shida gani? Itafakari, kisha mwambie Yesu, nifundishe kunyenyekea. Unajua wakati mwingine unaweza kusema mimi sina shida, kumbe kazini hawakupendi, hiyo ni shida. Huyu naye you do everything at the level of professionalism, unafanya everything, but hamna. Hiyo ni shida. Usione uko salama, ni shida. Let us bring ourselves to God. Tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Naalika sasa. Natunza maandiko yako matakatifu, ulivyokufa pale msalabani, Kalvari, ulivyoenda, ulipotamka neno la mwisho kwamba imekwisha, nikagundua hata shida yangu ambayo ninayo imekwisha. Kama unaona katika moyo wako, katika moyo wangu kuna changamoto, wewe mwenyewe is your God, unajua hii imenikamata. Nikualike usimame. Nikualike usimame. Changamoto ya magonjwa, changamoto ya dhambi, changamoto ya mahusiano, changamoto yoyote ile ambayo unahisi Baba, kwa kweli Baba, extreme. It's over extreme. It's over extreme. Imezidi kiwango. Imezidi kiwango. Baba, nataka nipige hatua. Wazee wa kanisa wakiwa wanakuja mbele hapa, nataka nipige hatua. Si dhambi tu, hata changamoto yako ya maisha ambayo unaona kwamba hii imezidi kiwango kabisa, this is, yani hii imezidi sana, imezidi, najitahidi, najitahidi, hamna. Baba nisaidie. Kuna watu ukiwafikia unasema da. Wazee wa kanisa naomba pita, mzee Kagize pita mbele, wazee wa kanisa pia. Kuna watu wana changamoto wanasema Baba, no, Baba, naomba Baba. Wewe una changamoto, wapo watu wana changamoto. Unaweza kumwona mtu anatembea, unamwona anatembea yuko sawa, yuko sawa. Anapitia moto mkubwa katika maisha yake. I will give you an example. Kuna mtu alinifuata Lyochi, no, anaita Juma, jina la makaratasi Juma. Nikamwambia vipi? So what do you do? Nisaidie. Wapo watu wana changamoto, unamuona changamoto ndogo lakini imemtesa katika maisha yake. Mwingine akanifuata akaniambia nashindwa kuacha madawa ya kulevya. Nikijaribu kuacha madawa ya kulevya mwili wote unakosa nguvu. Wapo ambao waliweza kwa hatua moja ambayo unapiga inamsaidia, inakusababisha wewe kwenda hatua nyingine. Wito wa tatu, watu ambao wanasema mimi sijabatizwa. Mimi sijabatizwa. Natamani kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani na akasema imekwisha sasa. Natamani na mimi nibatizwe. Huku mwimbaji ukiendelea na wimbo Msalaba. Kama hujabatizwa natamani kubatizwa, tembea, nyosha mkono na utembee mbele. Unatamani kubatizwa, unatamani kubatizwa, nyosha mkono na utembee mbele.
Basi tunajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe ambao tuko hapa tupige magoti. Hata wengine wameshindwa kuja hapa, lakini pengine kuna changamoto kubwa zaidi. Kwa upande huu, kama unajihisi ya kwamba una mguso wa kupiga magoti, piga magoti. Unless otherwise unaweza ukaendelea kusimama. Tutaomba baadaye mzee wa kanisa, Mzee Tito Kagize, utaomba. Mpelekee mic mzee. Basi nitaomba mzee na utamaliza.
Tumepiga magoti mbele zako Baba, tukiwa tunaelewa kwamba tu wadhaifu, tu wanyonge, tukiwa tunaelewa kwamba Baba ni kwa neema yako tu ndio maana tuko hai. Asante kwa zawadi ya uhai tulionayo. Asante kwa uzima ambao umetupatia, na asante kwa afya ambayo Baba, japo tuna maumivu hapa na pale miongoni mwetu, lakini bado tumeweza kujihudhurisha mbele zako. Tumepiga magoti mbele zako tukiomba neema yako iweze kuwa pamoja nasi. Tumepiga magoti tukielewa kwamba kuna wenzetu miongoni mwetu ni wagonjwa, wana maumivu hapa na pale. Kuna wengine wana matatizo ya kisukari hapa na wengine wana matatizo ya magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Mchana wa leo Baba, tunakuomba kwa namna ya pekee ukaguse kila mmoja wetu mahali anapoumia, ukaguse mahali ambapo ana matatizo na ana mapungufu ya kimwili, ukatupatie afya zilizo njema. Baba, yawezekana hapa kuna watu ambao wana changamoto za kazi, wanatamani kupata kazi ili waweze kupata fedha za kuweza kusaidia maisha yao. Kwa sababu hiyo wana changamoto za kiuchumi, na hata saa nyingine usiku unapoingia hawana hakika asubuhi inapopambazuka wataishije. Baba, wewe ndiye mpaji wa vyote, vitu vyote vilivyoko katika dunia hii ni vyako. Tunakuomba Baba, kama kuna mmoja ambaye ana changamoto ya ajira, na kama kuna mtu ambaye ana changamoto ya mavazi, ana changamoto ya chakula, mpatie kadri anavyohitaji. Baba, tumesikia neno kutoka kwa mtumishi wako, ametoa ushuhuda mkubwa. Kuna wengine hapa yawezekana hata hawana uhakika mitihani yao inapokuja watafaulu kiasi gani. Wametishwa na mwovu shetani kwa namna mbalimbali, na hata katika masomo yao. Na kuomba Baba ukawapatie confidence vijana ambao wanasoma, ili wanapoingia katika mitihani katika siku zijazo uweze kuwapa ushindi, wakashinde, na baada ya ushindi wa madarasani ukawaandalie maisha ya mbeleni. Baba, wale wanaohitaji wachumba, Baba toa jibu la wachumba wanaohitaji. Kama kuna ambao Baba wana changamoto katika familia zao za maisha ya kindoa, Baba wewe ambaye ndiye mpatanishi na msuluhishi mkubwa, leta amani katika familia zetu. Ni imani yetu Baba kwamba tunakwenda kunyamaza sasa, tukiamini kwamba utatuongoza, utatulinda.
Utatupatia mema yote ambayo Baba unaona ni haki, unaona ni stahili, unaona ni kitu ambacho tunapaswa kukipata. Baba, tupatie yaliyo mema, tukinge mbali na yule mwovu shetani. Ni haya tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tumejifunza safari yako ya Kalvari ilikuwa ni safari iliyojawa simanzi, machozi, majonzi pia. Lakini Mungu, tulipokuona ukiwa katika msalaba, ulipotamka imekwisha, ndipo nasi tukajawa na Roho Mtakatifu kwamba imekwisha. Kama mzee wa kanisa alivyosema, tupo ambao tunasumbuliwa na magonjwa. Mungu Mtakatifu, unawaona mmoja mmoja, unaona kila mtu aliyepiga magoti mahali hapa katika madhabahu yako matakatifu. E Baba mwenye uwezo mkubwa, kwa maneno yako matakatifu ulivyosema imekwisha, magonjwa yote yakaishe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana malaika tunaona wanafanya kazi, wanakagua mmoja kwa mwingine, tunaona checklist inafanya kazi. Baba, usimruke yule anayeumwa, usimruke mzee yule anayeumwa, usiache kumsaidia. Hata huyu pia usiache kumsaidia. Tusaidie wote Baba, tuwe wazima, tusaidie. Asante Bwana kwa maana umefanya. Lakini pia Baba, wapo ambao wanahangaika na shida ya kazi, wanajaribu kuanza project zao lakini zinafeli. Wanawaza nini ambacho kinakwamisha, wakituma CV huku na huku, CV zao hazisomi. E Baba, wakague sasa watu hao kuanzia sasa Bwana, checklist ipite. Hapana, yule Bwana pia anahitaji kusaidiwa. Yes, na huyo pia anahitaji kusaidiwa. Yes, exactly. Na yule pia anahitaji kusaidiwa. Wote wanahitaji kusaidiwa. Kwa neno lako pale msalabani ulivyosema imekwisha, tunashuhudia ya kwamba changamoto ya kazi imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao Bwana ndoa ni changamoto, hawa nao Bwana pitia checklist kila sehemu, pita kwa uwezo wako Bwana. Ndoa zile kazipatie amani na uwezo mkubwa, hata ndoa changa Baba kazibebe kwa uwezo wako na huruma zako za ajabu. Baba, asante kwa maana unatupenda. Unamfahamu kila mmoja na changamoto yake. Pengine anatamani Bwana hiyo changamoto tuiseme, lakini Mungu mtakatifu, kwa maana unaijua. Hey, Mungu msaidie. Kuna mmoja anapambana daily, performance yake iko juu, lakini haonekani hata mbele ya wakuu wake, wanamwona hafanyi kazi. Tumejifunza ya kwamba mapepo yalikuwa katikati ya umati ule wa watu waliokuwa wanasema usulubishwe, kumbe ni mapepo. Pengine kuna mapepo, kuna majini, kuna mashetani ya kila namna ambayo yanamzuia mtumishi wako asionekane, wanaonekana wengine. Katika jina la Yesu Kristo tumeamuru toka kwa jina la Yesu Kristo, yakanyamaze kimya, nawe Bwana ukatawale. Asante Mungu mtakatifu, kwa maana unatawala. Asante, asante. Na mwana mama yule alikuwa anatapika, Bwana umemponya. Umesema mkiomba lolote kwa jina langu hilo utalifanya. Nasi tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, fanya sasa. Baba. Ya, ni kweli. Unasema unawapinga wenye kiburi, bali wanyenyekevu unawapa neema. Tufundishe kunyenyekea. Tufundishe kunyenyekea, Mfalme. Tunapotoka kwenye ibada hii ya mchana na adhuhuri ya sasa, wote tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo na tuseme amina.
Yesu Mwokozi kwa hakika unipa amani.